Pole.
Nipe hongera bwana. Pole ya nini?
Nikupe hongera. Bwana, hongera sana.
Yes, nipo.
Kwa nini umesema nikupe hongera?
Asante sana bro. Unipe hongera kwa sababu niko vizuri. Nimejiandaa, niko smart kabisa. Siumwi gani?
Kumbe ni afya.
Niko vizuri kiafya, kiakili.
Nimesikia sasa timu yenu hawezi kuja.
Hamna, sio kweli. Mechi ipo.
Kumbe mechi ipo.
Mechi ipo. Mechi ipo, msijali. Mechi ipo, ila kwamba unajua nataka tuambie wenzetu upande wa pili. Unajua hawa wenzetu wamezoea kununua mechi cha kwanza. Yaani sasa baada ya kwamba wao wenyeji wa mchezo wameamua kutengeneza mazingira mpaka wale mabouncer wameweka mabouncer wa Yanga, sio mabouncer ambao wamechaguliwa na meneja wa uwanja. Unajua huu uwanja ni wa TFF, sio uwanja wa mtu binafsi. Ingekuwa uwanja wa mtu binafsi tungesema mabouncer wa nani, wa Yanga. Ila mabouncer wale walikuja kukonvesiwa na Yanga au walibadilisha kinamna moja ama nyingine kwa wakakae getini kwamba wazuiliwe wao wasifanye mazoezi. Lakini hichi nakwambia mechi ipo na muda ule ule, muda ule ule, na leo na leo na leo anakufa.
Kwa mechi ipo na anakufa.
Na mechi ipo, yani mechi ipo.
Mechi ipo.
Mechi ipo.
Mechi ipo, lakini sasa kama ikitokea mechi ikawepo na akakupiga mara tano kaka, mabega mara tano. Bwana mara tano bwana.
Blaza, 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 huyu akinipiga leo nywele zangu hizi. Hizi nywele zangu hizi ni nywele kipara mimi.
Bwana we bwana wewe bwana. Bwana bwana.
Na saini hapa hapa. Kama yupo hapa hapa, saini hapa hapa.
Bwana bwana, mwezi mtukufu bwana, watu hawaongei wote.
Na anajua kipara hapa hapa. Hata kabla sijatoka wajala tuko pale tunahojiana. Oya, mimi nakaa chini, natia maji, ananipiga kipara mtani.
Bwana
Haiwezekani nifunge mara tano, yani haiwezekani nifunge mara tano. Hata historia kufunga mara tano, mimi ndo historia nimefunga mara sita mfululizo.
wenyewe wanasema wamekuja.
Haiwezekanaje nifunge mara tano? Kwa haiwezi kutoka.
Wewe sikukubali. Wenyewe wanasema wamejiandaa mara 100 ya kile ambayo wamekufanya mara.
Yaani mara 100 kwa kununua mechi. Kwa kununua hizo mechi zingine hizo.
Sasa ushahidi huna.
Yani huyu bwana mimi sijajua akili zake, lakini sasa hivi akili zake nishajua kwa sababu huyu jamaa alikuwa ananunua mechi leo ile ya tano moja.
Hata yeye alikununua.
Akaja kanunua na wachezaji wangu.
Pasa hadi wewe.
Wachezaji! Kaja kwa wachezaji, kwani wewe unafikiri? Wewe unafikiri
Bwana sawa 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 sawa. Leo ni Benjamin Mkapa, lakini ukiangalia kwenye upande wa vikosi sasa, kikosi A kikosi B cha kwako wewe unaamini kinaweza kucompete na kikosi ambacho kimeshazoea na muda mrefu?
Yes. Labda nikwambie blaza.
Wewe una watu wengi wengi pale wapi?
Yes. Labda nikwambie tu blaza. Yaani akae Duchu, akae nani? Yaani yeyote unamuona kwamba yuko kwenye benchi, Simba anawasha moto. Kuna watu wanasema oh, mkimtoa Kapombe anakuwa, hebu unaona moto wa juzi. Nakwambiaje, yoyote alosaini Simba, yoyote aliyoko Simba pale. Yaani yoyote yule. Manake yani si hatupangi kikosi. Unajua sisi tupangi kikosi kile sema oh, mimi nitamweka nani? Nitamweka nani atafanya vizuri. Oh, mara kama kaumia, sijui atakana nani golini. Yaani oh, sisi watu ma spider kutosha mle, watu yani watu wanapaa mle. Yaani hakuna mtu akusema eti bwana oh, huyu jamaa hawezi. Hatupangi vikosi hivyo.
Bwana sawa.
Achana hao wanapanga vikosi, akikosekana tu mtu mmoja wanaumwa. Hapa anasema azisikia na ugua nyonga, kila mtu yuko hoi.
Bwana sawa, mimi nimekuelewa.
Kikosi kipana brother.
Nikutakia kila la heri.
Of course bro.
Bwana, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa na mashabiki tambo hazijawahi kuisha na wala hazitakuja ziishe. Zinaisha mara baada ya mechi kutamatika dakika 90. Langu jina ni Jadu na tutazidi kukuletea ripoti ambazo zinaendelea nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Endelea kuwa nasi.